Bado tuko na Francis Mtalaki, kwa hiyo mengi ambayo atakuwa yanazungumziwa na kuamuliwa kule, tutakuwa tunakupa vidokezo hivyo tukiendelea na Sema na Citizen katika siku hii ya leo. Lakini kama unavyoangalia katika kiwambo chako cha runinga, niko na mwenzangu hapa Evans Asiba katika kutegua kitendawili kile cha ekari 25 za ardhi, ambao kuna ndugu zetu watano ambao wanakabiliwa na tuhuma za kwamba waliongeza muda wa umiliki wa ardhi ile. Hivyo basi leo wanafikishwa mahakamani kwa tuhuma hizo. Tueleze mengi Evans Asiba kwamba washafika, mawakili wao wanasemaje, tukizungumzia wale ndugu zetu ambao wanazungukwa na hospitali hiyo ya Nakuru ya War Memorial. Tufahamishe mengi.
Naam, Rashid, ulivyosema ni hakika kwamba ni kizungumkuti ambacho tutakuwa tukisubiria kuona vipi kitakavyo, pengine mambo itakuwa kienda, lakini tulipo sasa hivi ni mahakama ambapo watano hawa wanatarajiwa kufikishwa mahakamani na kusomewa mashtaka yakiwemo yale ya ubatilifu, tuhuma za ubatilifu wa vile vyeti miliki iliyotumika kwa katika tuseme tu kwamba kuongezewa muda ulivyosema katika utangulizi. Na kile cha muhimu ni kwamba watano hawa ni wasimamizi wa hospitali hiyo ya War Memorial, akiwa Daktari Simon Watene Mwangi akiwa mkurugenzi, pamoja na Roger Jocelyn ambaye ni mmoja pia kwa wale wamiliki wa hospitali hiyo inayokalia katika kipande cha ardhi hekari 25. Kuna mmoja pia ambaye anatafutwa hajakamatwa kufikia sasa, ambaye ni mmoja wa wamiliki kulingana na ripoti zile ambazo zimepata kwa maafisa wa usalama. Na vile vile pia miongoni mwa wale ambao wanatarajiwa kufikishwa mahakamani leo ni soroveya kwa jina Kipkemboi Kigen, ambaye inasemekana kwamba ndiye aliyetumika katika shughuli ile nzima ya kuhakikisha kwamba pengine wamepata hati miliki zile ambazo maafisa wa usalama chini ya kile kitengo cha ujasusi wanasema kwamba ni stakabadhi gushi. Na vile vile pia kutakuwa na Peter Nzuki ambaye ni afisa wa kutoka wizara ile ya ardhi, akiwa pamoja na yule Steven Kihengo Mwaura hapa ambaye pia ni afisa kutoka wizara ya ardhi, afisi za Nairobi. Wote wakitarajiwa kuwa pengine watakuwa wakiletwa katika mahakama hii wakisomewa tu mashtaka tofauti tofauti. Nimezungumza na maafisa usalama kitengo cha ujasusi wakisema kwamba muda wote pengine sasa hivi kinachoendelea ni kwamba wanasajili niseme tu kwamba mashtaka yale ambayo wanatarajiwa kuletwa hapa katika afisi za yule mkurugenzi wa mashtaka ya umma kabla ya kuleta katika mahakama hapa Nakuru. Ikumbuke kwamba kesi hii ilianza mwaka jana mwezi kwa 10 ambapo usimamizi wa kaunti ya Nakuru ulienda kuchukua hospitali ile ya War Memorial ikisema kwamba walitumia mbinu zisizostahili katika kumiliki, kusema tu kwamba kupata nafasi ya kumiliki tena baada ya umiliki wao kukamilika mwaka 2022 na kupata tena umiliki mwingine wa miaka 99. Ni kesi ambayo imekuwa ikiendelea na vitu mambo, niseme tu kwamba mambo yasiyoeleweka, lakini kufikia leo pengine ambapo wamefika mahakamani, tutakuwa wenye kufuatilia kujua mwisho wa siku mahakama itakuwa inatoa uamuzi gani, leo wakisomewa mashtaka ni muda gani tutakuwa tukifuatilia kujua kwamba pengine mwisho wa siku nani atakuwa akibaki na umiliki wa hospitali hiyo ambayo serikali ya kaunti ya Nakuru inasema kwamba wanafaa wawe wao ndio wakusimamia pamoja na ile shamba ekari 25. Lakini leo wakurugenzi hao Daktari Simon Mwangi pamoja na Roger Jocelyn ambao ni mmoja tu wale wasimamizi wanasema kwamba hospitali ni yao na walipata katika njia inayostahili. Ni swala ambalo tutakuwa tukifuatilia tu karibu kujua hii leo ni mashtaka gani watasomewa na iwapo wataachiliwa, kusema tu kwamba wataachiliwa kwa dhamana. Ni mambo ambayo tutakuwa tukifuatilia kujua kesi hii itaenda vipi. Kutoka kaunti ya Nakuru tutakuwa tukielekea mapumziko na mwenzangu Rashid Abdalla. Tukitoka mapumziko atakuwa mwenye kuendeleza mada, niseme tu kwamba taarifa hizi za vidokezo. Mie Evans Asiba, twende mapumzikoni.